الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين.
على الظالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
اللهم أوردنا حوضه ولا تفتنا بعده، اسقنا بيده الشريفة شربة
اللهم أوردنا حوضه ولا تفتنا بعده، اسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم أخرجنا من الشكاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونقنت، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. إلهي يا من زين قلوب أوليائه بأنوار الوفاء، وسقى أسرار أحبائه شرابا لذيذ المذاق، وألزم قلوب الخائفين الوجل وإشفاق، فلا يعلم الإنسان في أي الدواوين كتب أو في أي الفريقين يساق. فإن سامح فبعدله، وإن عاقب فبفضله، ولا اعتراض على الملك الخلاق. إلهي إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. أنت رب المستضعفين وأنت ربي. إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. وأعوذ بنور وجهك الذي أشركت له الظلمات وصلح عليه الأمر الدنيا والآخرة، من أن تنزل علي سخطك أو تحل علي غضبك. لك الحمد حتى ترضى، لا حول ولا قوة إلا بك. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعلنا من الفائزين، آمين آمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى بن مريم اللهم ربنا Anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan liawwalina wa akhirina, takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Qala Allah inni munazziluha alaykum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu 'adhaban la u'adhibuhu ahadan min al-'alamin. Sadaqa Allahu al-'azim wa ballagha rasuluhu nabiyyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna min ash-shahidin wash-shakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa mara nyingine tena Waislamu tunakutana bighairi uhbatin, lakini ni jambo ambalo tunapaswa kushukuru katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotupa nazo kukutana kwetu katika kheri. Wakati huu wako watu pembeni tu pale wanakutana kwenye shari, wameshapanga, washaazimia, leo tunakutana mahala fulani, malengo ni uchafu wakaufanye. Sasa kama liqauna liqaul khair, hadhihi fursatuna nastamiluha fi dunyana wa nas'alu Allah an yujirana yawm alqiyamati biha. Hii ni fursa dhahabia tumepata kutoka kwa Mola wetu. Namna hii hii inamwomba Mwenyezi Mungu akatukusanye na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule peponi. Na fursa ama bahati nzuri kwa tunapokutana huwa tunakutana kwenye makawanda ya kheri na misikiti mizuri mithili ya hii. Wakati mtume amekufa, watu wakahama msikitini, ikawa watu ambao walikuwa wanaonekana wanaegemea katika atrafu almasajid leo hawapo. Sasa jambo ambalo lilikuwa gumu sana kwa wakati ule, Abu Huraira jambo hili akaliona, akajua kwamba watu hawa bize zao, mbio zao, wako mahala fulani na wako walipo sokoni. Msikiti wa Mtume umehamwa kipindi hiko, yuko hai, msikiti wote umeegemewa, viambaza vyote vya msikiti watu wameegemea ukimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo amekufa, watu wamehama msikiti, hawataki tena kubaki na msikiti ule, wakawa wamebakia wale wale ahlus sufa, kina Abu Huraira na ndugu zake. Sasa Abu Huraira akaamua kuwafuata wanapopatikanwa sokoni. Kuna soko linaitwa Dhil Majaz pale katika ardhi ya Madina, Makka na Madina. Akifika Abu Huraira akawaita watu wa sokoni kwa sauti ya juu, ya ahla suq, enyi watu wa sokoni, malladhi shaghaltukum, jambo gani limekushughulisheni, limekufanyeni kuwa bize, nini hasa? Watoto wakamtizama Abu Huraira ajaban, ajabu ya Abu Huraira, unaona kinachoendelea hapa sokoni, alafu anauliza awama tara ya Aba Hirra, wanamuuliza wewe huoni Abu Huraira, malladhi shaghalna, kilichotushughulisha? Albay'u washtara, biashara, manunuzi ndio alotushughulisha eti hapa sokoni. Abu Huraira akawaambia, mirathu nabii tuqassamu wa antum hahuna, amma nyinyi mpo mbali, mirathi ya mtume inagawiwa kule, nyinyi mpo hapa. Wakamwambia ila aina, wapi Aba Hirra? Akawaambia fil masjid, msikitini.
Wakakimbia mbio watu wakaenda zao msikitini. Wakifika msikitini wanaangalia nidhamu ya msikiti ilivyo. Wakarudi kwa Abu Huraira, kila mmoja ghadhbanu asifa, wamekasirika kweli kweli. Wakifika kwa Abu Huraira anamwambia asirta kadhiba, siku hizi umekuwa muongo Abu Huraira. Akamwambia kwa nini? Dhahabna wa dakhalna almasjid fama ra'ayna ashya'an tuqassam, tumekwenda tukaingia mpaka msikitini hakuna chochote kinachogawiwa. Umekuwa muongo Abu Huraira. Akamwambia la, ma alladhi ra'aytum fihi, mmeona nini kwenye msikitini? Wakasema rijalan yaqrauna kitab Allah, tumakuta watu wamekaa wenyewe wanasoma Qur'an. Wa rijalan yatadhakaruna bidhikri mautihim wa qiyami saa, na wako watu wanakumbushana kuhusu vifo vyao na kusimama kwa kiyama. Wa rijalan yusallun, na kuna baadhi ya watu tumakuta msikitini wanasali, hakuna chochote kinachogawiwa katika mirathi ya Mtume. Akamwambia waihakum, muna nini nyinyi? Dhaka mirathu nabii, hiyo ndo yenyewe mirathi ya Mtume. Mlitaka Mtume kuacheni qintaran min dhahabin wa fidda, nahnu maashiru al-anbiya ma taraknahu sadaqa la nurath. Mtume anasema sisi mkutano wa mitume au mkusanyiko wa mitume tunachokiacha huwa ni sadaka, haturithiwi. Sasa mlitaka nini kutoka kwa Mtume kama mirathi aliyotuachia ni kitabu cha Allah Qur'ani, kama mirathi aliyotuachia ni sala, kama ni mirathi aliyotuachia Mtume katuachia dhikri, kukumbushana, na tukaambiwa sisi ni khairu umma, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sisi hizi zote tumepewa, katuachia nani? Habibuna al-Mustafa Muhammad. Sasa hiyo ndio yenyewe mirathi, lakini nyinyi oneni mize yenu, albay'u washara, manunuzi na mauzo. Na mnajua mwanaume wa kweli ni yupi? Qur'ani ina kheri sana, imetubainishia baina ya mwanamume wa kweli na ikatubainishia mwanamume wa maumbile. Mwanamume wa kweli ana sifa zake na mwanamume wa maumbile ana sifa zake. Sikiliza tofauti baina ya mwanamume wa kweli na mwanamume wa maumbile. Alafu jiangalie wewe katika hizi sifataini, katika sifa ipi hasa utapatikana wewe? Anasema Mwenyezi Mungu katika umbile la mwanamume au mwanamume wa maumbile katika Qur'an, Bibi Hinna binti Faqud ambaye ni mamake Sayyida Maryam binti Imran, alitajwa Bibi Hinna mke wa Imran katika Qur'an. Yule mama alikuwa anatamani sana kuwa na mtoto, mpaka akamwambia Mola wake, Rabbi, e Mola wangu, nadhartu laka ma fi batni muharrar fataqabbal minni, nimeweka nadhiri kwako kilicho katika tumbo langu, naomba unikubalie. Tamaa ya huyu mama aje na mtoto wa kiume, lakini falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha, alipojifungua akamwambia Mola wake, ya Rabbi, nimezaa mtoto wa kike. Walaysa dhakaru kaluntha, na wa kike hafanani na wa kiume, yani umbile la kike sio sawa na umbile la kiume. Wallahu a'lamu bima wada'at, Allahu a'lam bima wada'at, Allah anajua kwa nini kampa wa kike. Lakini hapa imeonekana kwamba kuna tofauti kubwa baina ya umbile la kiume na umbile la kike. Mungu alipotaka kutumia umbile la kiume na umbile la kike alitumia dhakar wa untha, yani dhakar ni umbile la kiume, untha ni umbile la kike. Sehemu nyingine ilikotumika dhakar na untha katika Qur'an, Suratul Hujurat kama sina makosa, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu, nimekuumbeni nyinyi kwa umbile la kiume na umbile la kike. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, yani umbile la kiume na umbile la kike.
Hapa pia tumetajiwa dhakar wa untha. Sehemu nyingine katika Qur'an, ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fakhalaqa fasawwa faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Na hapa imetumika adh-dhakara wal-untha. Hapa Mungu anasema mwanadamu hatujamuumba bure bure tu, hatutamwacha bure bure tu. Yeye tumemtoa katika vipindi mbalimbali, min halin ila halin ukhra, yani katika tone la manii likabadilishwa likaenda mpaka likajaliwa adh-dhakar wal-untha, umbile la kike na umbile la kiume, adh-dhakar wal-untha. Lakini Mwenyezi Mungu alipotaka kutuonyesha sifa ya mwanamume wa kweli alitumia rajulun. Neno rajulun ni mwanamume wa kweli. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Minal mu'minina rijalun, katika waumini wapo wanaume wa kweli, mwanamume wa kweli. Sadaqu ma ahadu Allah alayhi, sifa zao wanasema kweli walichomwahidi Allah. Ama Ramadhani hii mimi sitaregeza kamba pahala popote. Huyu alikuwa ni mwanamume wa kweli, na kama mpaka sasa hajaregeza kamba yake, ni mwanamume wa kweli. Na nikisema kuregeza kamba, maanake hakuacha ibada, bado katamasak na ibada, kwa sababu Ramadhani hasa majmui yake ni ibada. Ikiwa jambo la sunna huwa lila faradhi, la faradhi lilipwe mara 70, basi ujue majmui ya Ramadhani ni ibada. Na mwanamume wa kweli hakupotea katika mstari wake aliowazimia kubaki nao. Mwanamume wa kweli. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Rijalun, wanaume wa kweli ni wepi? La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, hawashughulishwi na mambo ya biashara wala manunuzi dhidi ya dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muda ambao dhikri ya Allah inahitaji kuwepo mbele, muda ambao wanahitaji Allah awepo mstari wa mbele, wao wanakimbilia, hawashughulishwi. Wataacha albai'u washara, watakimbilia yanayowapasa kukimbilia. Huyu ndio mwanamume wa kweli. Abu Huraira akaona wenzake, nyinyi hamna sifa hii. Rijalun, wanaume wa hakika, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Katika aya nyingine kuwathibitisha wanaume wa kweli, arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume wa kweli ni viongozi kwa wanawake. Unapoona neno rajulun katika Qur'ani, hebu rudi tena kaliangalie, huenda anatajwa mtu si wa kawaida hapo. Ima itatajwa kwa mufrad au kwa jamu. Hapo anatajwa si wa kawaida. Mathalan kwa mufrad, wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Kuna mtu alikuja katika kipindi Nabii Musa ilipojulikana kuwa yeye ndo alomuua yule mtu wa kwanza, askari wa Firauni anakuja haraka, rajulun min aqsa almadinati yas'a, tena mbio kutoka mashariki ya mji. Ya Musa innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluka fakhruj, wamekusanyika wanataka kukua, ondoka hapa, mimi nakupa nasaha Musa. Fakharaja minha khaifan yataraqab. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin au ittabi'u almursalun ittabi'u man lam yas'alukum alayhi ajr. Yani yule mtu katika suratu Yasin bwana anaitwa Habibu Najjar, alikuwa ni mwanamume wa kweli.
Amekuja anawaambia jamani, hebu waaminini, wafuateni hawa wanaoitwa mitume. Ittabi'u man lam wafuateni man la yasalukum alayhi ajr, hawakuombeni hata ujira hawa, wafuateni. Sasa yule alikuwa ni mwanamume wa kweli. Waqala rajulun mu'minun min ali fir'aun, siku Musa Firaun alipokaa na kaumu yake anazungumza nao, tumfanyeni nini Musa? Yuko mwanamume wa kweli katika askari wa Firauni aliyekuwa na imani, yuko pale pale, akawaambia ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, nyinyi mnataka kumuua mtu kwa sababu tu anasema Mola wangu ni Allah. Yule alikuwa ni mwanamume wa kweli. Sasa hebu jitafute wewe, ni mwanamume tu wa kawaida au mwanamume wa kweli? Kama ni mwanamume wa kweli, basi haujakata tamaa na Ramadhani bado. Watu washakata tamaa na Ramadhani, washakimbia. Kwa sababu hii iliyobakia sasa tena ni wakati wa kujiandaa na mambo ya Eid, maandalizi na Ramadhani, mwisho mwezi 10, mwezi 11, 12, khalas, palikobakia tena mambo mengine.